Jifunze kung'ang'ania muujiza wako. Jifunze kung'ang'ania muujiza wako. Jifunze kung'ang'ania muujiza. Nilikuwa nikupe kitu kingine kabisa, lakini Roho Mtakatifu ananiambia achana na kile ulichokuwa unataka kukisema, sema hiki. Sasa nataka niseme hiki ambacho Mungu anataka nikiseme. Jifunze kung'ang'ania muujiza wako. Kuna waombaji wengi sana kwenye dunia hii, na kuna watu wengi ni watoaji wazuri sana, na kuna watu wengi wanapenda kufunga na kuomba, lakini hawajui namna ya kung'ang'ania muujiza wake mpaka utokee. Kumbuka, Mungu anapotaka kumuinua mtu, huwa Mungu amewaandaa watu. Mungu akitaka kukuinua kwenye uchumi, kuna watu lazima akuunganishe nao. Mungu akitaka kukuinua kwenye biashara, kuna watu anaweza akakuunganisha nao ili uweze kuinuka tu kwenye biashara, ili uweze kuinuka tu kwenye uchumi, ili uweze kuinuka tu kwenye huduma, ili uweze kuinuka kwenye maeneo mbalimbali. Sasa point yangu ni nini? Ama ni nini nataka uelewe ama ujue? Ama ninakueleza nini? Nakueleza kwamba jifunze kung'ang'ania muujiza wako. Sema amen. Sema amina. Kuna watu wapo kwenye ndoa mpaka leo, sio kwamba hawana vita, wana vita lakini wanang'ang'ana. Anang'ang'ania muujiza wake, anang'ang'ania. Kuna baadhi ya watu ni wafanyabiashara maarufu kwa sababu waling'ang'ana. Kuna watu ni wahubiri maarufu kwa sababu waling'ang'ana. Kuna watu huduma zimewashinda kwa sababu wameshindwa kung'ang'ana. Kichwa cha somo kinasemaje? Jifunze kung'ang'ania muujiza. Sasa muujiza huwezi kutokea hivi hivi. Ukiona kuna mtu amekutana na muujiza, maana yake ameng'ang'ana. Kama ni kwenye biashara aling'ang'ana, kama ni kwenye maombi hakuomba maombi ya siku moja, ameomba sana, ameng'ang'ana sana kwenye maombi, amelia sana kwenye maombi, ametoa sana sadaka madhabahuni, inamaanisha ameng'ang'ana. Hakuna jambo linatokea kwenye maisha ya mtu kirahisi rahisi. Lazima mtu ang'ang'ane mpaka aone muujiza wake unatokea. Sema amen. Ndio maana Mungu anapombariki mtu ni lazima kuna mtu amewahi kumkutanisha naye, yule mtu akainua maisha yake. Kwa hiyo Mungu anapoleta watu sahihi kwenye maisha yako, lazima ujifunze kung'ang'ana. Leo kwa nini tunaabudu makanisa mengi? Hatujui mahali ambapo ni sahihi Mungu ametupeleka ili tuweze kung'ang'ana mpaka muujiza utakapotokea. Ndio maana unakuta yuko kwa Evans, hang'ang'ani kwa Evans. Anakimbia mara kwa Samueli, hang'ang'ani kwa Samueli. Anakimbia mara kwa Luka, hang'ang'ani kwa Luka. Mungu anapokuletea watumishi, maana yake anataka kuyabadilisha maisha yako. Kwa hiyo ni lazima uelewe ya kwamba kuna mahali ambapo Mungu anaweza akanipeleka. Kinachohitajika ni nini? Mimi niweze kung'ang'ana mpaka nione muujiza wangu unatokea pale mahali Mungu amenipeleka. Mwambie mwenzako, jifunze kung'ang'ana sehemu Mungu amekupeleka mpaka muujiza wako utokee.
Muujiza wako utokee.
Kuna watu wanaharibu miujiza yao. Kuna watu miujiza yao imechelewa. Kuna watu miujiza yao mpaka leo haijatokea kwa sababu hawajui kung'ang'ana. Sema amen.
Yakobo alipomwona yule malaika akamwambia, wewe umebeba baraka zangu, sikuachi. Aling'ang'ana. Wewe una watumishi wangapi? Huwezi kung'ang'ana. Huwezi kung'ang'ana. Hujui ni mtumishi gani amebeba muujiza wako. Haujui. Haujui ni mtumishi yupi aliyebeba muujiza. Haujui ni madhabahu ipi ambayo imebeba hatima yangu, imebeba muujiza wangu, ili uweze kung'ang'ana. Mungu anapowaleta watu kwenye maisha ya mtu, anawaleta kwa kusudi. Kwa hiyo Mungu anaweza akamleta mtu ambaye amebeba muujiza wako, amebeba hatima yako. Kwa hiyo kinachohitajika ni nini kwako? Kinachotakiwa ni wewe kung'ang'ana kwamba huyu mtu siwezi kumwachia, ana muujiza wangu huyu. Elia anaambiwa kaa hapa, Bwana amenituma niende Yeriko. Anamwambia we umebeba hatima yangu, wewe umebeba muujiza, sikuachi, sikuachi. Wewe unamwacha mtu kirahisi, anaondoka na muujiza wako kirahisi. Wewe unakimbia kanisa kirahisi, unaacha muujiza wako kirahisi. Sikiliza nikwambie, kuna baadhi ya watu ni waombaji leo, lakini maisha yao ni ya kawaida sana, kwa sababu hawajui wasimame wapi, hawajui waende wapi, hawajui kung'ang'ana. Mungu ameshawaleta watu sahihi kwenye maisha yao, lakini kwa sababu ya kuangalia vitu wameshindwa kung'ang'ana na miujiza yao imepotea. Mpaka leo wanaombaga tu, Mungu tenda, Mungu tenda muujiza. Mungu alishakuletea mtu sahihi, ukashindwa kung'ang'ana mpaka muujiza utokee, yule mtu Mungu akamuondoa kwenye maisha yako. Hivyo ndo Mungu alivyo. Sio kila mtu Mungu anakuletea mje kuonana, kufahamiana. Mwingine amebeba kusudi la Mungu juu ya maisha yako, mwingine amebeba hatima yako, mwingine amebeba muujiza wako. Inamaanisha utakapokutana na mtu wa namna hiyo, historia yako inabadilika. Lakini watu wengi leo tumepishana na miujiza kwa sababu hatujui kung'ang'ana, hatujui. Ndio maana Mungu alipomtuma Nabii Samueli kwenye familia ya Yese akamwambia, sikiliza, mimi siangaliagi mtu kwa sura wala urefu wa kimo chake, maana mimi nimemkataa. Kuna baadhi ya watu leo wanaabudu mahali fulani kwa sababu ya muonekano wa jengo ama muonekano wa mtumishi. Mtumishi ana muonekano huo, lakini muujiza wako umeuacha somewhere. We unaenda sehemu fulani ili ukalitazame jengo ama ukaangalie mtumishi namna anahubiri, namna anatoa unabii, lakini muujiza wako hauko pale. Mahali ambapo Mungu ameacha muujiza sana, lakini kama hujui kung'ang'ana, rafiki yangu, maisha yako hayatabadilika. Kiroho utakuwa mtu wa kawaida. Watu walioinuliwa na Mungu viwango vya kimataifa waling'ang'ana, waling'ang'ana, walisemwa vibaya, lakini wakang'ang'ana. Walipigwa mawe, lakini wakang'ang'ana. Walitukanwa, lakini wakang'ang'ana. Walionekana waweze, lakini akawang'ang'ana. Leo nasikia ni mhubiri wa mataifa, leo nasikia mfanyabiashara wa kimataifa, leo nasikia ni mtu fulani serikalini, kwa sababu alijua namna ya kung'ang'ana. Si maombi tu, si maombi tu, si kutoa tu, si kwenda kanisani tu, si unabii tu. Hiyo sio hiyo, sio hiyo. Lazima ujifunze kung'ang'ana. Kung'ang'ana wakati mwingine ulali, kung'ang'ana wakati mwingine hauli, kung'ang'ana wakati mwingine unakosa uhuru na familia yako, kung'ang'ana wakati mwingine unashindwa kukaa na familia yako kwa sababu unang'ang'ana. Kuna jambo unatamani Mungu alifanye kwenye maisha yako, kuna jambo ambalo unatamani Mungu alifanye kwenye maisha yako, ndio sababu unang'ang'ana. Lakini watu wengi leo wamekuwa ni waombaji, lakini hawana matokeo kwa sababu hawawezi kung'ang'ana. Yakobo aling'ang'ana usiku kucha. Yakobo hajapumzika. Yakobo hajasema nimechoka. Lazima aandaliwe. Anaandaliwa kwenye maeneo gani?
Ndio maana utasikia walimu wanasema nenda kwenye shule fulani, chukua past paper, mfanye nanili past paper za hesabu. Maswali mengine yalitoka kwenye past paper za mwaka jana. Nendeni kwenye shule fulani, chukua past paper, fanyeni mazoezi, fanyeni maandalizi. Mitihani sio rahisi, mitihani ni migumu. Unaweza ukaona ni kitu kirahisi kiko mbele yako, lakini kesho ukafeli. Maisha sio rahisi, huduma haijawahi kuwa rahisi, maisha hayajawahi kuwa rahisi. Ukiona watu wamefanikiwa leo, waling'ang'ana. Ukimwona mtu amefanikiwa, usitamani tu mafanikio yake, usitamani tu gari yake, usitamani tu nyumba yake. Muulize maandalizi aliyofanyiwa. Alifanyiwa maandalizi miaka mingapi? Alifanyiwa maandalizi kwa muda gani? Na baada ya huo muda nini kilitokea kwenye maisha yake? Sema amen. Mimi nataka niwe apostle. Uko tayari kuandaliwa? Nataka nioe mimi. Wakati wa uchumba tu ukiombwa 10,000 huna. Ukioa 10,000 tu ya wakati wa uchumba, kuna kaperfume nimekaona, jamani, na mimi niwe nifanane na wanawake wengine. Huna 10,000 huna. Sasa ukioa ndio unaambiwa matumizi. Sasa leo tunafanyaje? Ah, mtajua wenyewe bwana, mimi sijui kama mnalala mlale. Yaani wewe umeishia. Kwa nini haujafanyiwa maandalizi? Kila kitu kinahitaji maandalizi. Ndio maana watoto leo wanaweza wakafika nyumbani akala vizuri, akavaa vizuri, akajua baba ana hela. Mtoto wako leo ukimwambia sina hela, anaweza asielewe, lakini anaona anakuja, anakula, anavaa, anakwenda shule. Kumbe baba umeng'ang'ana, kumbe mama umejinyima. Yaani wewe umejinyima, ukaacha kuvaa, ukaacha kwenda kwenye send off kama watu wengine, ukaacha kuvaa nguo ya 200,000, ukang'ang'ana kabisa, ukasema nang'ang'ana kwa sababu ya mtoto wangu asome, nang'ang'ana kwa sababu jambo fulani likae sawa sawa. Tunajinyima kula sisi ili tuweze kununua kiwanja, ili na sisi tupate mahali pa kuishi. Mama ameng'ang'ana. Kuna mtu mwingine anaona ni kitu kirahisi tu. Ndio maana nasema ukiona mtu amefanikiwa, kuna mahali alipita, aling'ang'ana. Alipokataliwa na kwao, yeye akang'ang'ana na Mungu. Walipomkataa marafiki, aling'ang'ana na Mungu. Walipomsema vibaya, akang'ang'ana na Mungu. Walipomuona hafai, akang'ang'ana na Mungu. Kwa hiyo jifunze kung'ang'ania muujiza wako mpaka uhakikishe ule muujiza unatokea. Watu wanapishana na miujiza, watu wanapishana na baraka kwa sababu hawana utulivu. Mtu anataka vitu vya haraka haraka, ni kichwa haina utulivu. Sema amen. Kichwa haina nini? Yes, anataka kitu cha faster faster, kichwa haina utulivu. Unaambiwa tu kuna nabii akikukanyaga tumboni tu hapo, yani unatapika. Ah, naenda isia nikanyage. Naenda nikanyage. Tumbo langu huwaga linasumbua, naenda nikanyage. Unakanyagwa alafu hamna kitu. Lakini mahali Mungu alikupeleka, Mungu anajua muujiza wa huyu, hata kama anazunguka, lakini muujiza wake uko mahali fulani. Hata kama huyo mtu wakati mwingine haendi kanisani, yule mchungaji yule ambaye amemkimbia ndiye aliyebeba muujiza wake, ndiye aliyebeba hatima yake, ndiye aliyebeba baraka zake. Kwa hiyo unaweza ukazunguka, lakini muujiza wako umeuacha mahali fulani. Kumbe ungeng'ang'ana, inawezekana mwaka ujao ndo muujiza unatokea. Kung'ang'ana si maombi ya siku mbili. Kung'ang'ana sio maombi ya siku moja. Kung'ang'ana sio maombi ya wiki. Kuna watu wameng'ang'ana na kuambia ni mwaka wa pili, unaombea nini dada? Baba, naombea tu Mungu anipe mme. Ameng'ang'ana. Sema amen. Kitu ambacho umekipata kirahisi, Niliwahi kusema kitapotea, hujui gharama yake. Ndio maana kuna mtumishi ukimletea ujinga kwenye huduma yake anakufukuza, anakutimua nje na makofi, anaweza akakutandika kwa sababu aling'ang'ana. Wakati anachimba kisima, we anachimba nini? Anachoronga mwamba. We inawezekana huko huko na familia yako, huko huko unakula maisha. Yeye anachoronga tu mwamba, yuko mlimani amefunga na kuomba, ameisha. Akija madhabahuni mnasema mtumishi ameisha, mnafinyana, mnamcheka, kumbe yeye anachoronga mwamba tu. Maji yanapopanda, ah, Baba Mungu akubariki. Alafu unaleta leta ujinga ujinga kwenye huduma yake, anakupiga teke, unaenda nje. Kwa nini? Wakati anachoronga mwamba hakuna mtu alikuwa anamuombea, hakuna mtu alikuwa anatuma hata vocha, hakuna mtu alikuwa anamwambia baba kunywa hata haya maziwa. Hakuna mtu wa namna hiyo. Maji yanapotoka kila mtu anayataka yale maji, anataka ayaonje yana ladha gani, anataka naye ayatumie yale maji ili aweze kumsaidia kwenye maisha yake. Lakini wakati anachoronga ule mwamba, inawezekana na wewe uliwahi kusema vibaya, inawezekana na wewe ulikimbia, inawezekana na wewe ulitamka mabaya juu yake, lakini baraka zinapoonekana sasa, wazuri watakuja na wabaya watakuja, lakini hawajui huyu mtu aling'ang'ana. Sema amen. Ndio maana ule mtume alipowasema wale manabii, nilimpigia simu fanya kuwa na uchumi mzuri. Mungu anapotaka kukuinua kiuchumi, sema amen, anakunyang'anya kila, yani kama ulikuwa una uwezo wa kulipa kodi unashindwa. Kwa nini Mungu anakufanya ushindwe kila kitu? Yani anaondoa kiburi cha uzima, anaondoa mazoea, anaondoa yale mawazo ya kibinadamu, anayaondoa. Kwa hiyo unakuwa huna chochote. Ukitamani kulipa kodi unashindwa. Wewe si unataka uwe mtu maarufu, wewe si unataka uchumi wako uinuke sana. Mungu anakunyang'anya kila kitu, unakuwa una. Anakutengeneza kwanza, anakuandaa kwa ajili ya kumiliki dola, anakuandaa kwa ajili ya kumiliki milioni 150, 300, anakuandaa kwa ajili ya kumiliki milioni 400, 500. Maana yake utakapomiliki zile milioni 400, 500, unakuwa mnyenyekevu hivi. Ukiambiwa Bwana Yesu asifiwe, amina. Ukiitwa mahali umealikwa, yani unaenda kwa unyenyekevu, hata usipowekwa kiti cha VIP, hata pale nyuma unakaa hivi. Lakini huyo mtu aliyokaa pale nyuma, mzigo alionao hapo benki ni B 100, 200, yani ndo ziko zimelala pale benki, lakini amekaa kiti cha nyuma. Yani hata wewe ukiingia unaona, ah, kwani huyu kama mwenzangu huyu, unakaa naye, mnapiga naye story, mnacheka naye, mnafanya naye. Lakini Mungu kukaa jangwani wamezoea. Sasa kuna mtu Mungu anaweza akawa amembariki gari, lakini ile gari ikipata pancha tu au gari ikipata shida yoyote, yeye anakuambia sitaweza kwenda kanisani. Kwa nini? Ah, gari hiyo hapo imepata shida. Amuru sasa, kwa sababu ile jamaa nimeshamuandaa, nimeshamtengeneza, ile miba nimeiondoa, kile kiburi nimekiondoa, mawazo ya kibinadamu nimeyaondoa, nimekwisha kumtengeneza. Sasa ninawaamuru sasa. Mungu anawaamuru walipo kaskazini, anawaamuru magharibi, anaiamuru mashariki, anaiamuru kusini. Unashangaa magharibi inaachia, kaskazini naona wingu limesimama, lakini maandiko yanasema wingu likiondoka, safari ya kuondoka inaanza. Kwa hiyo wewe ukapeperuka wiu, ah, mimi sielewi. Mungu anasema sasa huyu amekimbia muujiza wake. Mungu anakuangalia. Kila anayekuja kwenye maisha yako Mungu anamleta kwa kusudi. Mungu anapoleta mtu kwenye maisha yako anamleta kwa kusudi. Mungu anapomuondoa mtu kwenye maisha yako anamuondoa kwa kusudi. Kwa hiyo Mungu anapomleta mtu kwenye maisha yako, inawezekana yule mtu anayekuja kuna kitu amebeba kwa ajili yako. Sema amen.
Amen.
Usimwachie mtu kirahisi kwenye maisha yako.
Amen.
Usimwachie mtu kirahisi kwenye maisha yako. Kaa hapa, Bwana amenituma niende mpaka Betheli, kama roho yako iishivyo na roho yangu sikuachi. Yasema akaendelea. Kaa hapa Bwana, Mungu amenituma niende mpaka Yordani. Wewe umebeba muujiza wangu wewe, siwezi kukuacha kirahisi. Akang'ang'ana. Kuna watu wanaomba sana wajui kung'ang'ana. Kuomba ni kitu kingine na kung'ang'ana ni kitu kingine. Kutoa sadaka ni kitu kingine na kung'ang'ania muujiza wako hadi upokee ni kitu kingine. Uchumi wako uwe tofauti na watu wengine. Itafika mahali ulikuwa unashika pesa uzione. Ulikuwa unaweza kulipa kodi uwezi. Ulikuwa unaweza kununua nguo 50,000 uwezi. Ulikuwa unaweza kununua nyama kilo 10,000 uwezi. Inafika mahali unalala njaa. Kwa nini unalala njaa? Mungu anakuandaa kushika mamilioni ya pesa. Unapoandaliwa kushika pesa nyingi, ni lazima ifike mahali hata kama ulikuwa unatembea na gari unashindwa kutembea nalo, huna hela ya mafuta. Hata kama ulikuwa unaweka stoku ndani, inafika mahali stoku huna. Kwa nini? Kwa sababu wewe unaandaliwa. Mungu anapokuandaa umiliki kanisa lenye maelfu ya watu, itafika mahali hata wale 10 huwaoni. Sio kwamba eti kuna dhambi umefanya, no. Mungu anakutengeneza, Mungu anakuandaa kwa ajili ya maelfu. Kwa hiyo anatengeneza moyo wako. Hawa 10 nikiwaondoa, wewe utasubiri labda atanipa pesa. Hauna wakati wakina nani wanaingia hekaluni, ila tulicho nacho leo ndio tunakupa. Neema ni zaidi ya pesa. Yaani neema ikiachiliwa kwenye maisha yako, yaani pesa itajiseti tu yenyewe. Sema amen. Sema tena amen. Kwa ni lazima uelewe Mungu vizuri. Usiende tu kwenye ibada kama vile unaenda, yani uonekane na wewe. Mwanzo. Kupa andiko hapo, nakupa maandiko mawili tu. Alafu tunaomba, alafu tunaishia. Mwanzo 32. Soma Mwanzo 32. Nyie watoto kaeni, msilete mchezo kanisani. Mwanzo 32.
Mstari wa ngapi?
Mstari wa 24. Biblia inasemaje?
Nitasoma. Yakobo akakaa peke yake
Sikiliza kwa makini hiki kitu. Yakobo akakaa peke yake
na mtu mmoja
na mtu mmoja
akashindana naye.
Umefika ngapi? 32.
Ni Mwanzo 32:24.
Hebu anzia mstari wa 22 pale.
Akaondoka usiku ule akawatwaa wakeze wawili
Akaondoka usiku ule akatoa wakeze wawili na vijakazi wake wawili
na vijakazi wake wawili na wanawe 11.
na wanawe 11.
Akavuka kivuko cha Yaboki.
Akavuka kivuko. Vijakazi wake wawili, wanawe 11.
Wanawe 11. Akavuka kivuko cha Yaboki.
Akavuka kivuko cha nini?
Yaboki.
Cha Yaboki.
Akawatwaa
Mmoja akashindana na Yakobo. Hebu sema mtu mmoja akashindana naye.
Mtu mmoja akashindana naye.
Yakobo akashindana na nani? Mtu mmoja akashindana na Yakobo. Lakini Yakobo alikuwa anasafiri usiku. Nisikilize vizuri. Yakobo akashindana na huyu mtu. Hebu endelea.
Yakobo akakaa peke yake.
Akakaa peke yake.
Na mtu mmoja akashindana naye
Na mtu mmoja akashindana naye.
Mweleka hata alfajiri.
Akashindana naye mweleka hata alfajiri.
Naye alipoona Yakobo amshindi,
Naye alipoona ya kuwa amshindi Yakobo,
alimgusa panapo uvungu wa paja lake.
Mbona kama umeruka? Haujaruka?
Naye alipoona ya kuwa Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake.
Anza upya.
Yakobo akakaa peke yake, na mtu mmoja akashindana naye
Akakaa peke yake, na huyo mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri.
mweleka hata alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake,
Na alipoona kuwa ya mshindi, akamgusa panapo uvungu wa paja lake, ukateguka
ukateguka uvungu wa paja la Yakobo.
uvungu wa paja la Yakobo.
Alipokuwa akishindana naye,
Jamani, anasoma sawa sawa eh? Kuna namna kiburi kilikuwa kinaondolewa ndani yake, asili yake ilikuwa inaondolewa, ili atakapofanikiwa asijue ni nguvu zake, atakapofanikiwa asijue ni mawazo yake. Kwa hiyo kutenguliwa kwa uvungu wa paja, yani uasili wa Yakobo, ile asili alionayo ilikuwa inaondolewa kwenye maisha yake, kwenye mawazo yake, kwenye ufahamu wake, kwenye akili yake, ili atakapofanikiwa ajue kabisa si nguvu zangu, hapa ni Bwana amefanya, si uweza wangu, hapa ni Bwana amefanya. Ndio maana maandiko yanasema akashindana na yule malaika. Malaika alipoona amshindi, akagusa uvungu wa paja la Yakobo ukateguka. Na ulipoteguka nini kinatokea?
Alipokuwa akishindana naye, akasema, niache niende,
Ndiyo, akasema niache niende, maana panapambazuka.
maana kunapambazuka. Akasema,
Sikiliza, Yakobo, kusudi langu kwenye maisha nitamwachaje hivi? Maandiko yanasema Yakobo akang'ang'ana. Nini kinatokea?
Akasema, sikuachi.
Akasema rudia basi nyuma kidogo, mtu wa Mungu, rudia nyuma kidogo pale. Azuka akasema sikuachi usiponibariki.
Akasema, sikuachi usiponibariki.
Hivi lazima unibariki, siwezi kuondoka hivi hivi, lazima nibarikiwe hapa.
Amen. Amen.
Siwezi kuingia nikiwa sina kitu alafu niondoke nikiwa sina kitu. Sikiliza nikwambie, sikuachi. Sema amen.
Amen.
Elia anamwambia Elisha, kaa hapa, Bwana amenituma. Anamwambia sikiliza, sikuachi. Usimwache mtu kirahisi aliyetumwa kwa ajili yako. Usimwache mtu kirahisi aliyebeba neema ya Mungu kwa ajili yako. Usimwache mtu kirahisi aliyebeba kusudi la Mungu juu yako. Ng'ang'ana. Hata kama wakati mwingine ukigundua udhaifu wake, we muombee tu, lakini endelea kung'ang'ana.
Amina.
Wakati mwingine Mungu ana vile vile unaweza maisha yako.
Amina Baba.
Sikuachi mpaka asubuhi yako iwe asubuhi ya baraka, iwe asubuhi ya mafanikio.
Amen. Amen.
Sikiliza nikwambie, kila mtu ana asubuhi yake.
Amina.
Asubuhi palipokucha, maisha ya Yakobo yalibadilika, na wewe asubuhi yako ikawa asubuhi ya baraka.
Amina.
Sikuachi kwa jina la Yesu mpaka nione Mungu anakubariki, mpaka nione Mungu anakuinua, mpaka nione Mungu anakupa uzao, mpaka nione Mungu anakupa kazi, mpaka nione Mungu anakupa magari, mpaka nione nyumba yako.
Amina. Amen. Amen.
Nasema sikuache, kiwanja chako sitakiona, sikuache, gari sitaliona, sikuache, wajukuu zangu sitawaona. Ayayayayayaya, nasema sikuache. Asubuhi yako iwe ya baraka, asubuhi yako iwe ya mafanikio, asubuhi yako iwe ya miujiza. Nasema sikuache. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema nabii, na mimi sikuachi.
Nabii na mimi sikuachi.
Sema vizuri, nabii sikuachi mpaka nibarikiwe, na nikibarikiwa bado sikuachi.
Nabii sikuachi. Mpaka nibarikiwe. Nikibarikiwa sikuachi.
Pigia Yesu makofi mengi. Yakobo akang'ang'ana, anamwambia malaika, sikiliza, mimi nahitaji kubarikiwa, wewe ndio umetumwa kwa ajili ya maisha yangu, neema ya Mungu iko juu yako, mimi siione nikaiombee.
Amen. Amina.
Nasema sikuachi kwa jina la Yesu Kristo.
Nasema tena sikuachi kwa jina la Yesu Kristo, mpaka Bwana ainue maisha yako, ayabadilishe maisha yako, mpaka asubuhi yako iwe asubuhi ya furaha, iwe asubuhi ya amani, iwe asubuhi ya kicheko.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Usimwache mtu kirahisi sana na Bwana.
Nitang'ang'ana na Bwana.
Rudia tena, nitang'ang'ana na Bwana. Yamezoeleka na wanakuita hayo majina. Sasa leo Mungu anaondoa jina ambalo ulikuwa unaitwa, unapewa jina jipya kwa jina la Yesu.
Amen.
Na hilo jina utembee nalo kwenye biashara yako, na hilo jina utembee nalo kwenye ndoa yako, na hilo jina utembee nalo kazini kwako, na hilo jina utembee nalo ofisini kwako, na maisha yako yabadilike kwa jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Anamwambia unaitwa nani? Akamjibuje?
Akamuuliza, jina lako ni nani?
Jina lako wewe ni nani sasa?
Akasema Yakobo.
Akasema naitwa Yakobo.
Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo,
Akamwambia hutaitwa maskini tena. Nakwambia wewe mama, nasema hutaitwa maskini tena, utaitwa mbarikiwa kwa jina la Yesu.
ila Israeli. Amen. Amen.
Hutaitwa aliyekataliwa tena, utakubalika kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Inawezekana kuna namna ulikuwa unaitwa. Hapo ndo tunamaliza, alafu tunaondoka. Wafalme wa Pili 5 mstari wa kwanza. Biblia inasemaje?
Nitasoma.
Ndiyo.
Basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu,
Basi Naamani jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu. Sifa ya kwanza ya Naamani alikuwa ni jemedari. Hebu kanisa sema jemedari.
jemedari
Alikuwa ni jemedari. Endelea.
alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake.
Alikuwa nani?
Alikuwa mtu mkubwa
Alikuwa mtu mkubwa mbele ya bwana wake.
mbele ya bwana wake na mwenye kuheshimiwa.
Hebu sema alikuwa mtu mkubwa.
Alikuwa mtu mkubwa.
Sema kwa sauti.
Alikuwa mtu mkubwa.
Kwa hiyo cha kwanza alikuwa jemedari. Cha pili alikuwa nani? Cha pili alikuwa nani?
Mtu mkubwa.
Ehe.
Mwenye kuheshimiwa.
Cha tatu alikuwa ni mtu gani?
Mwenye kuheshimiwa.
Yaani mwenye kuheshimiwa. Alikuwa jemedari, alikuwa mtu mkubwa. Tatu alikuwa mtu mwenye nini?
Kuheshimiwa. Kuanzia leo kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu,
Kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Wanaosema mimi ni bora, lakini hiyo lakini ninaiondoa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
wanaosema mimi ni bora, lakini hiyo lakini ninaiondoa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Wanaosema nitafanikiwa, lakini nina kiburi.
Sema nitafanikiwa, lakini nina kiburi.
Ee Bwana Yesu, ondoa kiburi, ondoa kiburi kwenye maisha yangu.
Ee Bwana Yesu, ondoa kiburi, ondoa kiburi kwenye maisha yangu.
Hichi kiburi kinawapa watu waseme lakini, waseme lakini.
Hichi kiburi kinawapa watu waseme lakini, waseme lakini.
Ee Bwana Yesu, ondoa kiburi kwenye maisha yangu, ondoa kiburi kwenye maisha yangu.
Ee Bwana Yesu, ondoa kiburi kwenye maisha yangu, ondoa kiburi kwenye maisha yangu.
Wanasema na maisha mazuri, lakini na dharau.
Wanasema na maisha mazuri, lakini na dharau.
Ee Bwana Yesu, ondoa dharau kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Ee Bwana Yesu, ondoa dharau kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Wanasema ya kwamba ni mfanyabiashara mzuri sana, lakini sina kauli ya biashara.
Wanasema ya kwamba fanya biashara nzuri sana, sina ya biashara.
Ee Bwana Yesu, nipe kauli ya biashara niweze kufanikiwa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Ee Bwana Yesu, nipe kauli ya biashara niweze kufanikiwa kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Inawezekana mimi ni mfanyabiashara mzuri kweli, lakini kauli yangu ni mbaya, nakosa wateja, nakosa wateja, nakosa pesa.
Inawezekana mimi nifanye biashara nzuri kweli, lakini kauli yangu ni mbaya, nakosa wateja, nakosa wateja, nakosa pesa.
Ee Bwana Yesu, tengeneza kauli yangu, tengeneza kauli yangu, nifanye biashara nifanikiwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ee Bwana Yesu, tengeneza kauli yangu, tengeneza kauli yangu, nifanye biashara nifanikiwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nyamaza, tafakari, mwambie Mungu hiyo lakini aiondoe. Kuna watu Mungu anawaleta kwako, lakini wakishasikia hii lakini wanavunjika moyo. Kuna watu Mungu amewaandaa kukuinua, lakini kuna watu Mungu amewaandaa kubadilisha maisha yako, lakini kuna watumishi Mungu amewapa neema ya kukuombea.
Lakini